Karibu tena kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia. Jana nilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatilia kongamano ama tamasha kubwa la wanazuoni, watafiti, wafanyabiashara pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa Nkrumah. Tamasha lenyewe basi ni kuhusiana na kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kulikuwa kuna mambo mengi sana yamejadiliwa pale, lakini sasa leo tena bado kinaendelea, ni siku tatu. Ninaye mmoja wa majopo wapo kwenye panel ile ya kutoa mijadala hiyo, naye bwana Dr. Luka Mkonongwa yupo katika jopo la kuwasilisha mada yake leo majira ya asubuhi hii akishatoka tu hapa. Sasa tunazungumza naye kuhusiana na kigoda chenyewe cha Mwalimu Nyerere. Habari za asubuhi.
Salama tu bwana Jamal, habari ya hapa Azam TV?
Barabara, tuko vizuri, tunasonga mbele.
Tunashukuru.
Kigoda cha Mwalimu Nyerere kuna nini kipya kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu ningeweza kusema kwamba kuna jambo jipya ambalo ndilo lilotawala kigoda cha Mwalimu mwaka huu, na jambo la msingi ni Uafrika.
Uafrika.
Hilo ni jambo kubwa. Uafrika na namna tunavyoweza kuunganisha nchi zetu za Afrika na kuwa nchi moja.
Rais mstaafu alizungumza hilo kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa nchi zetu za Afrika kuziunganisha kuwa na nguvu moja kwa sababu ya mitazamo, sera, uchumi na hata viongozi ambao wako tayari.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tutafikaje hapo ambapo nyie wasomi na wanazuoni mnataka tufike?
Ni kweli, jambo lolote unaloliona liko katika jamii au linafanyika katika nchi lina historia yake. Mchakato wa kuunganisha bara letu la Afrika umetoka mbali sana. Kama alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba tumeanza na hizi juhudi zimeanza tangu miaka ya 1919. Watu wamekuwa wakipambana. Tulikuja tukaanzisha OAU, tumekuja tukaja na AU. Viongozi mbalimbali wamefanya mikutano ya kujadili namna wa Afrika tunaweza kukutana, lakini kumekuwa na changamoto hizo ambazo tumeziona ikiwemo masuala ya ubinafsi. Pia ni changamoto kubwa ambayo inafanya nchi za Afrika ziungane, kwa sababu ili kuweza kuungana ni lazima nchi zifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kila nchi iuze uhuru wake. Maana yake itoe mali zote ilizo nazo iweke kwenye kapu kuu la Afrika. Lakini jambo la pili, tunataka viongozi wetu ambao sasa hivi ni marais wa kila nchi. Tunazo nchi 53. Basi marais hao wawe tayari kuachia ofisi zao ili kumsimamisha rais mmoja kama ndio rais wa Afrika kama ilivyo Donald Trump kule Amerika. Sasa hapo ndipo penye ugumu. Inapojitokeza sura ya kwamba kila mtu anataka awe na madaraka makubwa kwenye nchi yake, sio rahisi kuachia kuweza kuruhusu mtu mwingine aje awe ndio rais. Lakini pia hii swala la kutoa mali zote tulizo nazo, ukizingatia utofauti wa utajiri tulionao, kila nchi ina mali zinazotofautiana na nyingine, ina utajiri unaotofautiana. Kwa hiyo kunakuwa na ukakasi kidogo kwamba Tanzania leo twende tukaweke mali zetu kwenye kapu la Afrika ambamo ziko nchi ambazo tunazijua kabisa kwamba kiuchumi ziko chini yetu. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini bado tuna mjadala unatakiwa uendelee. Tuone namna nzuri ya kuweza kuzifanya nchi za Afrika ziweze kushirikiana, na hasa tukiangalia mada za mwaka huu zinazungumzia masuala ya masoko, na namna nchi zinavyoweza kuchukua wajibu wake katika kusimamia masoko, katika kukuza masoko na kuweza kupanua mipaka ya kibiashara miongoni mwa nchi za Afrika, badala ya kutegemea tu masoko ya Ulaya, tuweze kuboresha masoko ya ndani ya Afrika.
Masoko
Nchi moja na nchi nyingine ziweze kushirikiana katika biashara.
Lakini pia kuna mada zinazohusu demokrasi, kwa sababu ili uweze kupanua masoko na uchumi uweze kukua, tunahitaji demokrasi. Sasa demokrasia ni lazima nayo iweze kukuzwa, ni jukumu la taifa kuweza kuhakikisha kwamba nchi imekuwa ya kidemokrasia, kuna uhuru mkubwa wa kuweza kutoa mawazo na watu kuweza kuwasiliana katika masuala mbalimbali ya kibiashara na masuala mengine hata ya kijamii. Kwa hiyo hizo ndio mada kuu ambazo mwaka huu zinajadiliwa, lakini pia kumekuwa na swala la elimu kwamba ili taifa liweze kuendelea, ili tuweze kufanikiwa kuungana kama Waafrika, lazima watu wetu wawe na elimu ya kutosha. Ndio maana kuna swala la knowledge society kwamba ni lazima watu wawe na elimu ya kutosha, kwa sababu wakiwa na elimu watajitoa katika umasikini kiurahisi. Ndio maana sisi katika Tanzania tuliamua kutangaza kwamba tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na magonjwa. Kwa hiyo magonjwa, maradhi na umasikini. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ili viweze kuondoka ni lazima watu wetu wasome.
Mjadala ulienda jana ukazungumza kwamba kwenye hiyo wanasema state and market, swala la dola na masoko, wapi kuna shida? Nimsikiliza mchambuzi ama mmoja kati ya panel ambaye yupo katika jopo la huo mdahalo katika ile eneo la dola na masoko akisema kwamba baadhi ya nchi zimekuwa zikiwakwaza wawekezaji.
Ni kweli nchi zimetofautiana katika sera zake za kuhusu mambo ya uchumi, hususan masuala ya uwekezaji. Kila nchi na vipaumbele vyake. Historia inaonyesha kwamba uwekezaji kutoka nje kwa baadhi ya nchi umeleta madhara, umeongeza umasikini badala ya kuondoa umasikini. Kwa hiyo ndio maana pengine unaona katika kipindi fulani hata katika Tanzania kulikuwa na hali ile ya kuzuia sana masuala ya uwekezaji kutoka nje, kwa sababu ulikuwa ni ule wa kinyonyaji zaidi kuliko ule wa kuikomboa nchi. Na pengine ndio maana ndio msingi mkuu ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilifika mahali aliweza kuzuia masuala ya watu kumiliki mali binafsi na kuwa na kukuza hii sekta binafsi, kwa sababu ilionekana kama vile haitaweza kutuletea tija, kwa sababu ubinafsi ulionekana kwamba una sura ya kunyonya zaidi na sio sura ya kuiendeleza nchi. Ingawa baadaye baada ya kuwekwa mikakati bora sasa ya namna ya kusimamia, kwa sababu hii sekta binafsi lazima isimamiwe, isimamiwe vizuri ili kuweza kuleta tija kwa taifa. Ni sekta ambayo kidogo ni tungeweza kusema ni sekta delicate, ni laini. Inaweza wakati wote ule kaingia ubinafsi, unaweza kaingia zaidi kuliko maslahi ya taifa. Kwa hiyo inahitaji usimamizi wa karibu. Sasa kwa nchi nyingi ambazo mikakati yake ya kusimamia sekta binafsi inaonekana kwamba ni dhaifu, huwa haipendi kuruhusu sekta binafsi itawale zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna hiyo kakasi, lakini nashukuru kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hivi tuna mikakati mizuri ya kuweza kusimamia sekta binafsi. Mifumo yetu ya kodi imekaa vizuri. Umeona Mheshimiwa Rais amekuwa akizunguka mikoani, anahamasisha kwenye maeneo ambako kuna maliasili ya madini kuweza kufungua masoko ya madini kule kule ambako tayari serikali ina sera zinazosimamia uuzaji na ununuzi wa madini. Lakini huko nyuma watu walikuwa wanaogopa kwa sababu unaweza kuruhusu watu wakaenda kununua madini kiholela halafu kapoteza pato la taifa kwa njia hiyo. Lakini kwa sasa tuna mikakati ambayo imesimama na tunaweza tukasimamia mali asili zetu vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kuweza kuogopa private sector. Sekta binafsi ikisimamiwa vizuri ndio inayoweza kukuza uchumi.
Sawa sawa. Sekta binafsi ikisimamiwa vizuri inaweza kukuza uchumi. Leo tutarajii nini katika kigoda cha Mwalimu Nyerere?
Leo tuna mijadala kadhaa, lakini hususan kwenye eneo ninalosimamia mimi ni eneo linalohusiana na masuala ya elimu na ufundishaji.
Sawa.
Ambalo tunajaribu kuangalia, je, njia zetu za kufundishia wanafunzi zinaweza zikatufikisha kwenye ukombozi wa kielimu katika nchi? Kwa hiyo wataalamu mbalimbali watakuwa wanajaribu kupitia kuona hizi njia tunazotumia kufundishia katika shule au katika level mbalimbali za elimu zinawezaje kutufikisha pale tunapotaka kufika, kutengeneza jamii ya wasomi ambayo tunaita knowledge society. Sasa tunatumia hii jukwaa kwa sababu Mwalimu Nyerere ni hazina kubwa ya maarifa katika nchi hii.
Sawa sawa.
Na tumeona kwamba tutumie jukwaa hili kuweza kujitathmini, kuangalia mfumo wetu wa elimu. Tunafundishaje na tunajifunzaje?
Sawa sawa.
Je, tunavyofundisha na tunavyofundisha ndivyo ambavyo tunaweza tukafika kwenye lengo lililo Tuliloweka kwamba tunataka tutengeneze jamii ya Watanzania iliyoelimika.
Watanzania na Afrika kwa ujumla.
Ehe, Afrika, maana Tanzania ikielimika, Kenya ikielimika, basi Afrika nzima itakuwa imeelimika. Sasa tujitathmini, tunafanya nini? Ni mambo gani tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu, labda kutoka kwenye nchi nyingine, ambayo yanaweza yakatuletea tija katika kuboresha elimu yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Dr. Luka. Nafikiri ni muda wetu umetutupa mkono kwa mujibu wa msimamizi wangu wa matangazo Fatuma Stambul ananiambia muda umetutupa mkono. Mimi nafikiri tutakutana kwenye ukumbi wa Nkrumah Hall kule kufuatilia zaidi.
Sawa sawa.
Hasa katika mjadala huu wa masuala ya elimu na nahitaji sana kufahamu sana, na hasa kwa jinsi ulivyosema kwamba tunahitaji tutafute njia za kutafuta ufumbuzi wa kutatua matatizo ambayo yanahusiana na elimu ili kujikomboa na kuweza kuelimisha wengi waweze kufahamu zaidi masuala mengi. Mimi mtazamaji sina la ziada, ni kushukuru wewe sana kwa kufuatilia matangazo haya tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, asante sana.